Jirekodi, ongea usikike.
Haki nisaidie. Mimi ni Lydia Muragure mwenye nilikuwa nataka kunyongwa tena ofisi nataka kunyongwa, mabroka wako nje wananisaidia. Haki hebu nisaidie.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, kuna huyu mwanadada mwenye nitaweka hapo video yake guys. Ukikuwa na roho unaweza ukitizama, but ukikuwa hauna roho ngumu, please usitizame hiyo video. Huyu mwanadada alikuwa anafanya kazi mahali but akawekelewa kwamba aliiba guys. Kuwekelewa kwamba aliiba akapelekwa ofisini, but pale ofisini bosi wake ameenda kung'ang'ania, anasema kwamba huyo msichana ameiba na huyo msichana hajaiba. Guys, wakaenda wakamchukua mahali wakamweka hapo na wasichana wenzake, but kuna kijana mwenye akakuja akamwambia, guys, unaenda kuuawa, unaenda kuuawa, find any means yenye utaweza kutoroka hapo, kwa sababu bosi wako anasema anakuchukua anakupeleka polisi, but vile nilivyosikia wanaongea, hakuna polisi yenye unapelekwa, ni kuuawa, unaenda unauawa. Guys, wale wasichana wameweza kukula kutafuta dalala na dalala akaweza kutorosha yule msichana pale guys. Hata venye wanamrekodi akiwa chooni guys, wanamrekodi akiwa chooni. Sasa guys, huyu msichana tufanye haraka iwezekanavyo aweze kupata usaidizi, kwa sababu saa hii wale wenzake kule wanapigwa kuulizwa ni nani mwenye amefanya hivi pako msichana akakuja kutolewa, kwa sababu nia yao hakuwa kumtole atolewe pale, nia yao ilikuwa ni kumumaliza guys. Sasa mimi wasiwasi wangu uko kwa wale wenzake pia, na chengine ni huyu dalala mwenye ameenda kumchukua guys, sitaweza kumtaja jina kwa sababu ya usalama wake guys. Huyu msichana saa hii ako kwa dalala, but bosi wake ameagizia polisi, anatafutwa. Na huyu msichana analia akisema, mimi sijachukua anything, hakuna kitu chochote chenye nimechukua, ilikuwa ni haki yangu tu, my salary ndo yenye nilikuwa ninadai. Guys, nimekuwa nikiwaambia kwamba siku zote usiachie bosi wako pesa zako. At the end of the day ni hizi pesa, huu mshahara wako utakuja kusababishia majanga, utakuja kusababishia wewe kufa, utakuja kusababishia wewe kupelekwa mahali pabaya. Guys, huyu msichana saa hizi amefichwa kwa sababu leo hakuna embassy. Leo ni Friday na walikuwa wametake advantage wamumalizie leo kwa sababu wanajua hakuna mahali kwenye watapelekwa, hakuna embassy. Guys, anyone mwenye atakuwa anamjua, kwa sababu huyu mama ni mama mtu mzima. Oh Jesus, huyu mama ni mama mtu mzima, ni mama mwenye anaonekana ako na watoto guys. Please and please and please, my sisters and my brothers, anyone mwenye anajua huyu mwanadada, familia yake ipate habari ndio waweze kumsaidia, watafute huyo agent ama hiyo agency ya Kenya, huyu msichana wafanye minzi aweze kupelekwa embassy itakapofikia kesho guys, kwa sababu huyu dalala sahi ako mashakani pia, wale wengine pia wako mashakani. Kitu tunahofia hapa ni wale wenye wamemsaidia pia nao wapigwe, wapigwe mpaka wamalizwe guys, kwa sababu wameambiwa kama hamutasema huyo msichana mumempeleka wapi, pia nyinyi nanyi tutawamaliza. Sasa huyu dalala kitu yenye amefanya, ameenda kufungia huyo msichana ndani ya choo, ndani ya choo, ameenda amemfungia ndani ya choo ndo asipatikane guys. But polisi wa huku wanatembea wanatafuta hata na umbwa guys. Pale kukiletwa umbwa, huyo msichana atatafutwa everywhere na atapatikana guys, na atamalizwa, kwa sababu watasema wamempeleka polisi, but hakuna polisi yenye wanampelekanga huyo msichana, wataenda wamuue 100%. Hakuna polisi watamupeleka, hakuna polisi. Na huyu mama analia, anasema mimi sijachukua anything, Anasema mimi Matilda sijachukua, sina anything yenye nimechukua, hakuna. Ni haki yangu tu yenye nilikuwa ninadai, jasho langu, jasho langu ndio limenisababishia haya yote. Guys, huyo mama amepigwa, hata ukimsikia venye anaongea, anaongea kitapika, anaongea kitapika. Guys, anyone mwenye anamjua guys, anyone mwenye ana na kwani hawa binadamu, Jesus, kwani hawa watu huwa wanakuanga na roho gani jamani? Yani yo, nitaweka hiyo video hapo guys. Yulu, nasikia kama mwili wangu umeniingia baridi, nasikia natetemeka, nasikia na shake, mwili wangu unatetemeka kwa sababu najiuliza, je, ingekuwa ni mimi, angekuwa ni sister yangu, angekuwa ni one of my family, tungefanya nini? Guys, naomba tushikane kwa haraka, familia yake ipatikane ili aweze kusaidiwa pale, kwa sababu hakuna polisi huu msichana yenye atapelekwa ni kumumaliza hapo. Ni njia ipatikane akachukuliwe pale na watu wa embassy. Akichukuliwa na watu wa embassy, msichana ndo atakuwa safe. By the way, akichukuliwa na watu wa embassy ndo atakuwa safe msichana, lakini asipochukuliwa na watu wa embassy.
Guys, naomba tushikane kwa haraka ili aweze kusaidika, kwa sababu guys, polisi wakikuja wakimpata pale, itakuwa very risk, yani itakuwa riski kubwa, itakuwa riski kubwa kwa wale wenye wamemsaidia wakamwokoa kutokana na hiyo kifo na huyu mwenye amemficha. Guys, huyu mwanadada mpaka sahii bado analia, anasema kwamba mimi sijafanya kitu, sijafanya kitu, sijafanya kitu, sijachukua kitu, sijachukua kitu. Lakini sasa kujulikana kwamba huyu mama, huyo bosi wake ni mwongo mpaka embassy guys, kwa sababu mnajua akipelekwa embassy huyo bosi wake atakuja, si anasema ameiba, ataambiwa ashike Quran, na hawa watu wanaogopa Qurani guys. Kama ana uhakika huyo msichana hajafanya kitu, huyo Mwarabu atashika, lakini saa hii hakuna mwenye atamtetea. Itakayomtetea ni embassy only, kwa sababu nikisema deportation guys, nyinyi mliona venye huyo msichana wa jana alitupwa nje ya deportation, na mumeona vile venye watu wamejazana hapo kwa hiyo deportation, hakuna msaada wote wenye unafanyika guys. Mumeona venye hakuna msaada, hakuna msaada wowote wenye unafanyika hapo deportation guys. Alafu isitoshe leo ni Friday, leo ni Friday, leo ni Friday, deportation mpaka Sunday or kesho Saturday. Guys, huyu msichana atafanywa nini? Mungu wangu. Mshikane, tushikane, tumwombe, tushikane, tusaidie. Tunayehitaji ni huyo ajenti woko Kenya. Huyo ajenti woko Kenya guys, ashikane na embassy, msichana aweze kusaidika. Bila hivyo msichana atauawa guys. Hakuna kitu cha kuhuzunisha kama mtu analia sijafanya, sijafanya, na bado mtu mwingine anasema nipatieni, amefanya, nimpeleke polisi. How sure ni polisi msichana anapelekwa? Angelikuwa si huyu mwenye amemchanua akamwambia kwamba usikubali kuondoka hapa juu unaenda kuuawa. Si sahii tungekuwa tumejazana ma RIP, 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 RIP. Jesus.